Muda tumeweza kufika na hapa anaonekana upande wa kulia kwangu ni mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kukutana naye ili aweze kutuambia kwa habari ya huduma kumtumikia Mungu. Lakini kabla ya hapo anaweza akajitambulisha na pia akatuambia yeye huduma yake ni nini, anafanyaje kazi zake. Kwa hiyo siwezi nikamsaidia kusema, na naamini kuna kitu ambacho yeye amekiandaa kutuambia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Karibu sana.
Tumefurahi sana kukuona.
Amina.
Uko vizuri.
Amina sana.
Nikupongeze na huduma. Na pole na hongera na kazi ya Mungu.
Asante sana. Amina sana.
Watazamaji wa Habo TV wangetamani kusikia machache kutoka kwako kwa habari ya huduma. Tuliwatamanisha kwa muda mrefu ya kwamba msijali, kutakuwa kuna kitu ambacho tutawaletea. Kwa hiyo leo hii naamini ahadi ya wengi, macho ya wengi, masikio ya wengi wanatamani kusikia kile kitu ambacho tuliwaahidi kwa habari ya huduma kumtumikia Mungu na unawezaje kufanya huduma hizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Basi nikukaribishe, karibu sana uweze kujitambulisha. Karibu sana.
Amina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu hata kwa hii nafasi mlionipa watumishi wa Mungu, hata kunitembelea nyumbani na kuweza kujua ninafanya nini, mimi ni nani, na pia kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali.
Ndio.
Awali ya yote niseme kwa majina naitwa Liberatus Katabazi, na kwenye huduma nafanya huduma mbalimbali. Huduma mojawapo ambayo nafanya ni huduma ya uimbaji. Nimekuwa ninafanya huduma ya muziki wa Injili, kwa hiyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania, na ukipenda unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama YouTube, WhatsApp, wapi, Instagram na maeneo mbalimbali napatikana.
Ndio.
Na nyimbo zangu zipo kwenye mtandao YouTube, Mdundo zipo.
Amen.
Ukisearch ukaandika jina Liberatus Katabazi utanipata, na utapata nyimbo nyingi ambazo nimekuwa nikiziingiza kule.
Amen.
Nyingine ni video, nyingine ni audio.
Amen.
Kwa hiyo kwa mtandao mara nyingi wananiita Katabazi wa Yesu.
Tunashukuru kwa utangulizi ambao umeweza kuonyesha, lakini sasa kitu cha leo ambacho tungetamani kujua ni kwa habari ya huduma yako.
Amina.
Ulianzaje hii huduma? Unaiendeshaje hii huduma na umekutana na changamoto gani? Lakini pia mafanikio lazima yawepo. Naamini changamoto palipo na mafanikio hapawezi kukosa changamoto, lakini kubwa kabisa tukiamini ni huduma ambayo inamlenga Kristo. Naamini kabisa utaweza kuambia, je, ni vitu gani ambavyo umeanza navyo. Wengi wanatamani kuanza lakini wanashindwa. Kwa hiyo kulingana na kile ambacho utakiongea siku ya leo, naamini kitawapa nguvu ya kuweza kuamua sasa kutoka mioyoni mwao. Hata vile hali ya wasiwasi waliokuwa nayo nafikiri itakuwa haitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nikukaribishe ili uweze kuendelea
Amina. Niseme mimi nimeanza huduma baada ya kuwa nimeokoka.
na
Toka nimeokoka kuanzia mwaka wa 98 ndio nimeokoka. Na baada ya kuwa nimeokoka, Mungu akaweka huduma ndani yangu. Kila mtu anapookoka Mungu anaweka kitu ndani yake. Na mi huduma ambayo imekuwa inajionyesha zaidi ilikuwa ni huduma ya uimbaji.
uimbaji.
Kwa hiyo toka 2006 nikawa ninaimba, ninaimba kanisani, shuleni, maeneo mbalimbali, vyuoni, vyuo vikuu, nikawa nafanya huduma ya uimbaji. Na 2008 nilipata nafasi ya kufanya albamu yangu ya kwanza. Hiyo albamu nakumbuka ilivuma sana, ilitrend sana kutokana na kwamba ilikuwa ni albamu ambayo niliwekeza sana. Ilienda kwa jina la Ndivyo Tulivyo. Tokea hapo nikawa naendelea sasa kuwa nazalisha muziki, natengeneza nyimbo mbalimbali, Mungu ananipa mafunuo, nikawa naendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ulianzaje kujua kuwa una karama ya uimbaji? Kwa sababu zipo karama nyingi na wengi wanashindwa kutambua karama walizonazo. Tungetamani kujua yeye baada ya kuokoka kitu gani ambacho kiliweza kukuonyesha kuwa wewe labda sio mwalimu lakini ni mwimbaji.
Huduma ya uimbaji ni huduma ambayo haijifichi. Wakati niko nimeokoka, niko kanisani, niliendelea kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Kwa wale watu walimu ambao walikuwa wanafundisha wakakiona kipaji changu, wakaona kabisa kwamba ninaweza kufanya huduma ya kuimba. Na Ni kitu ambacho ni msukumo wa ndani. Huduma yoyote inakuwa ni msukumo wa kitu ambacho unakuwa unapenda kukifanya. Ni kama Mungu anakuwa anazungumza na wewe kupitia ule msukumo. Kwa hiyo mimi niliwezaje kujua? Ni ule msukumo wa ndani, lakini pia katika kuendelea kufanya ile huduma nimemuona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia huduma ya uimbaji. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa kupitia tu huduma hii ya kwangu nilikuwa naitumia ya uimbaji maeneo mbalimbali.
Lakini baba, wengi wamekuwa waimbaji na tumeona wameacha hizi kazi za uimbaji, wamekuwa wakimtumikia Mungu katika karama mbalimbali, lakini wamepotea. Sasa hivi hatuwaoni wala hatuwasikii. Labda tukajua kuna changamoto ambazo mtu unaweza ukaingia ukakutana nazo zikaweza kumvuta mtu mpaka akarudi nyuma na asiweze tena kusimama kwenye huduma yake. Naamini hata kwenye kazi yako umeweza kukutana na changamoto, na pia hata hivyo yako mafanikio ambayo umeyapata. Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye hii hali ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji pamoja na huduma zako zingine ulizonazo?
Amina. Ndugu mtangazaji, hakuna huduma ambayo haina changamoto. Hasa hasa huduma ya uimbaji ni huduma ambayo ina changamoto nyingi. Changamoto ziko za aina mbalimbali na kwa watu tofauti tofauti. Inategemea sasa na wewe vile ambavyo unapitia changamoto gani. Kwa mfano changamoto mimi ambayo nimeona ni kubwa ambayo ninayo ya kwangu naiona ni muda.
Muda ndio.
Muda kwangu unakuwa ni kidogo, hiyo ni changamoto kubwa. Kwa sababu unakuta nataka nifanye mambo yangu mengine afu na changamoto na huduma nayo inanitaka. Kwa hiyo muda, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwa hiyo changamoto ya muda inaweza kanipelekea nisiweze kufikia baadhi ya mialiko mingine ambayo labda inawezekana nikawa naalikwa au kufikia malengo ya sehemu ambapo nilikuwa nimetamani nifikie sehemu fulani kimuziki. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo ninayo. Changamoto ya pili inahitaji fedha. Huduma ya muziki inahitaji uwe na fedha kuhakikisha unawaridhisha wale wadau wako au watu wanaokufuatilia mara kwa mara. Mfano mtu anataka ukizalisha leo video, ukitengeneza leo audio ya muziki, waione audio, lakini uweze kuipromote, watu shoot video, watu wakuone.
Ndio, watu waione video.
Kwa wakati mwingine changamoto ya fedha inaweza ikawa nayo ni mojawapo inayowakumba waimbaji wengi na ni mojawapo ya changamoto ambayo tunaipata kama waimbaji. Lakini changamoto nyingine ni ile kutokuwa tumejiandaa kupokea mabadiliko. Unapoanza kuimba mara nyingi unakuwa sasa ni nyota, unatazamwa na kila mtu. Sasa na wakati mwingine mitandao na hizi social media na nini zinakufanya wewe uwe hujazoea, unaweza ukajikuta unapoteza mwelekeo wa kile ambacho unafanyaje unakifanya. Kwa hiyo unaweza uka lose focus. Lakini kitu ambacho kinaweza kukusaidia kama mwimbaji ni kusimama kwenye focus yako. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba huduma ya muziki au huduma ya uimbaji ni huduma kama huduma nyingine, kama ilivyo injilisti, ilivyo mchungaji, alivyo nabii, alivyo. Kwa hiyo ni huduma ambayo pia inahitaji Mungu ahusike zaidi. Mafanikio au faida ambayo tunaipata kwenye uimbaji, moja, fanikio la kwanza mimi ambalo naliona, kwanza tunamhubiri Yesu.
Ndio.
Ndio maana Biblia imesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ataokoka.
Unaona? Kwa hiyo sisi waimbaji kazi yetu kubwa ni kuipeleka neno la Mungu mahali mbalimbali. Ndio maana mziki unaishi. Mimi leo Katabazi wa Yesu naweza nikafa, lakini mziki wangu hauwezi kufa. Hilo ni fanikio moja kubwa, na nitaendelea kuhubiri ndani na nje. Mtu anayenifahamu na asiyenifahamu atasikiliza ujumbe wangu. Lakini fanikio namba 2, Mungu anakuheshimisha. Mungu anakuheshimisha, unakutana na watu wa aina mbalimbali, wa design mbalimbali. Hilo ni fanikio la pili. Lakini fanikio jingine sio kwamba Mungu anakuacha hivi hivi. Mimi nikialikwa kwenda kuimba lazima nitapewa hela kidogo ya kula. Ina maana mimi wanangu na mimi mwenyewe sitaacha kula, sitalala njaa.
Kweli.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwenye mafanikio ni kwamba kupitia uimbaji, kupitia muziki, unaweza ukashangaa Mungu anakutumia na ukafanikiwa kupata fedha Ya kuwezesha